Naitwa Rose, naishi Korogocho Grogon B na niko na watoto wasita. Nilikuwa nimeolewa tukapata watoto watatu, tukakaa na baba yao, akaanza ulevi, kukunywa, kupigana, kunifukuza na usiku, tukawachana, nikarudi tukakaa miaka zingine 2, nikaolewa na mwingine, tukakaa karibu miaka 2, nikapata two twins, tukakaa naye akaanza kubagua wengine, akibaia wawili kitu abaia wengine, pia akaanza kukunywa kunywa, tukarudi tukawachana, nikarudi kuhustle huko Boma, nikakaa miaka karibu 3 ndio nikarudi nikapata mimba ya huyu mtoto mwingine ambapo sikuwa natarajia, mpaka saa hii sasa ako na 2 weeks. Ningependa hata wasome wajisaidie, wasitamani hata maisha ya kukaa hapa kwa slums juu si maisha hata mzuri. Cause unapata kama ni wasichana huku, msichana ana drop shule, anaanza kutumia madawa za kulevya, anaanza kuvuta bangi, anaharibika tu hivyo. Mimi ningependa nisaidiwe hata na kufanya biashara, ndio hata niweze kusomesha hata watoto na hata kuwabuyia kitu mtu anahitaji. Shida yenye iko kwa hii nyumba ni kukosa chakula, juu chakula ni expensive na watoto pia ni wengi. Unapata hata kama ni unga kilo 1 haiwatoshi. So pia kupata hii unga kilo 1 pia ni shida. Na pia mahali pa kulala ni shida juu tunalala chini, mattress ni kidogo, unapata tunalala kaa tumefinyana. Tulali yani ati venye unaweza lala comfortable straight, lazima ulale kama umejikunja mpaka asubuhi. Na pia rent mwenye nyumba anashinda akiniitisha na sina. Corona imeniaffect sana juu kama ni huko penye nilikuwa naenda Boma, unapata zile gari zilikuwa zinaingia na matakataka mingi, sasa zinakuja na takataka kidogo, huwezi pata zile plastic mingi za kuenda kupima, unapata kaa kilo 2 ama kilo 3. Na pia makampuni zimefungwa zingine, unarokota cotton ukipeleka unasikia hawanunui juu kampuni zimefungwa. Ningependa nisaidie na kitu kama kitanda na mattress na pia kitu ya kula na kulipa rent.